Majirani na kupiga stori. Kwa hiyo kuna kina baba wanakuja wanakuwa wanalalamika kwamba wanawake pia wanaacha kutekeleza wajibu wao wa kuangalia watoto, wanakuwa wanapoteza muda kwenye vitu ambavyo havina maendeleo. Kwa hiyo huwa pia tunapokea na tunawaita, tunamwelekeza mama na tunamwambia wajibu wake na sheria zinasema namna gani. Kwa hiyo masuala kama hayo mara nyingi huwa wanaelewa. Tunaita hata wateja wengine pia kuweza kuzungumza nao na kuwaelewesha umuhimu wao, wanatakiwa wafanye nini kama mwanamke. Kwa hiyo hayo mara nyingi huwa yanamalizika katika ngazi ya usuluhishi. Pia tulipokea, kuna kipindi tulipokea baba ambaye alikuja kuripoti swala la mtoto wake pia ambaye alikuwa mama amemtelekeza na ni mlemavu. Kwa hiyo tuliwaita tukaongea nao na yule mama akarudi kwenye familia. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunasaidia wanawake, lakini pia tunasaidia hata wanaume ambao pia wanakuja hapa kituoni kuweza kutatua haya matatizo. Nikija kwenye takwimu kwa mwaka huu toka mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi tumeweza kufikia takriban kesi 602 ambazo tumeweza kuzifikia mpaka sasa hivi. Na kesi zinazoongoza ni kesi za masuala ya ndoa, masuala ya familia. Kama mnavyojua masuala ya ndoa na familia ndio kila kitu. Kwa hiyo hayo mara nyingi ndiyo yanayoongoza katika kesi ambazo tunazipokea. Iwe ni matunzo, iwe ni masuala ya talaka na mgawanyo wa mali, iwe ni masuala ya utengano, au iwe tu ni masuala hata ya ulinzi wa mtoto, kwa sababu kuna swala hilo pia wazazi wanakuwa wanagombea nani akae na watoto. Hilo pia tumekuwa tunalipokea sana.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.